Karibu sana katika Fim Online, na sisi kama kawaida yetu tunakupa habari mbalimbali kuhusu mastaa wako ambao unaopenda, na ishu kubwa ambayo leo tumekuja hapa kuizungumzia ni kuhusu ndoa bana kati ya Stephane Aziz Ki mchezaji wa Yanga pamoja na Hamisa Mobetto the Tanzania sweetheart ama wanaitwa the Tanzania Pride, ambaye kiuhalisia ni mrembo ambaye mwenye ushawishi mkubwa sasa hivi kwenye hizi mitandao ya kijamii kama vile Instagram ambapo ana zaidi ya followers milioni 12. Imagine kwamba ni mwanamke wa kwanza Tanzania kuweza kufikisha zaidi ya followers milioni 12 akiwa na mashabiki kutoka Tanzania, nje ya mipaka Tanzania, na alishawahi kudate na baadhi ya mastaa wakubwa kama vile Rick Ross, Kevin Sowax all the way kutoka pale nchini Togo, mwenye makazi yake nchini China. Alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walimdate mrembo huyu wa Tanzania, na sasa hivi ameamua bwana kuolewa na Stephane Aziz Ki. Sasa ni issue ambayo imeweza kuleta mgogoro mikubwa kwenye mitandao, na wapo ambao wamesema kwamba hii itakuwa ni kama drama, ama kama sio drama itakuwa na faida kwa upande wa Hamisa Mobetto, ama yupo kwa ajili ya kuchukua maokoto. Lakini pia wapo ambao wanasema kwamba wamependana kweli, kwa sababu kuna baadhi ya mastaa ambao walishawahi kudate na Hamisa Mobetto. Namzungumzia Diamondplatnumz, Simba, Alikiba, Billnass, Bill Nenga, Majizo, Ommy Dimpoz. So ni watu ambao walishawahi kumdate mrembo huyu wa Kitanzania, na lakini hawakuweza kuingia katika mahusiano yake ya kufunga ndoa. Lakini pia Kevin Sowax alikuja vizuri hapa Tanzania, alimpa zawadi ya Range, lakini pia baadaye tukaona kwamba mshikaji kabisa pia kwamba waka break up na wakaweza kuachana, lakini mwanadada akaona kwamba age go, kwamba umri unaenda, mambo yasiwe mengi, akakutana na mchezaji wa Yanga, kipenzi cha mashabiki wa Yanga, Stephane Aziz Ki, na akaamua kuolewa. So kuna maswali ambayo yameweza kuja kwamba kipi ambacho kimeweza kumwalete mrembo huyu kuamua kuingia katika maisha ya ndoa, kwa sababu tumeona kwamba kuna baadhi ya mastaa kama vile kina Wema na mastaa wengine wakiwa bado hawajaweza kuolewa. Nazungumzia ile Big Six ya Tanzania, na baadhi ya warembo wengi wamekuwa na kariba kama hiyo. Je, Hamisa Mobetto yupo smart sana kuweza kuamua kuweza kufunga ndoa yake. Wapo ambao wanamsifia na kusema kwamba ni msichana ambaye mwenye akili, hata zile trending zake ukiangalia mitandaoni ni mtu ambaye anapata deals na endorsement mbalimbali akiwa ana maintain ile brand yake kwa kuweza kupata deals za heshima na hali za, lakini pia ni mfanyabiashara. Huyu mwanadada ana akili kubwa sana ya kufanya biashara. Kwa hiyo inawezekana yupo karibu na Stephane Aziz Ki kwa ajili ya mihadi ya kufanya biashara, kujipatia kipato pia. Kwa hiyo hii ni 50-50, huenda ikawa ikamfaidisha zaidi kwa upande wa kwake Hamisa Mobetto akapata faida zaidi, lakini pia kwa upande wa Aziz Ki akiwa kaokota dodo, kwa sababu ni mrembo ambaye kaona kuna kitu kwa upande wa Stephane Aziz Ki. Wamekaa kwa muda mfupi, lakini akaona kwamba bora tu atie ubani aweze kuolewa na star huyu wa Dar es Salaam Africa. So ni issue ambayo kubwa sana na watu wamejiuliza maswali kama hayo, lakini sisi Fim Online tunasema kwamba Hamisa Mobetto ni msichana ambaye yuko very smart, yuko so bright, na huenda kuna kitu ambacho kikubwa anakwenda kukifanya katika mahusiano yake na penzi lao huenda likadumu, tukiachana maneno ya wambea ambao wamekuwa wanazungumza kwamba hawatadumu, vitu kama hivyo. Lakini pia mwanzo tukumbuke wapo ambao alizungumza kwamba Hamisa Mobetto hataweza kuja kupata ndoa na hanadanga tu, lakini finally tukaona kwamba ameweza kuweka public. Mwanzo alificha mahusiano yake na Aziz Ki, lakini mwisho wa siku akaweka public na watu wameweza kuona kwamba wamefunga ndoa kwa muda mchache zaidi. So guys, niambie hapo chini kwenye comment section na salia hapa Fim Online kwa habari nyingine zaidi. Bye bye and see you to the next one. Ciao.